Mimi nakuloga, haiwezekani. Kwa jina la Yesu toka kabisa. Una mchawi wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nakutoka. Mimi nakuloga. Naomba soda. Kwa nini akwambia mimi nakuloga? Anataka upate hofu ili afanikishe jambo lake. Mimi nakuloga. Oh, asante Yesu Kristo. Mungu amekusamehe. Basi. So mimi nakuloga, we ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa, utalukaluka. Jitambue wewe ni nani, sawa? Hebu fikiria. Anasema bali ninyi taifa nini?
Just think of but your chosen generation,
Taifa nini? Taifa teule. Watu wa miliki ya nani? Ya Mungu.
people of God.
Watu wa miliki ya Mungu. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani.
We are bought by the precious blood, not the blood of chicken, no.
Sio damu ya kuku wala ya bata maji, hamna. Damu ya Yesu Kristo iliyoshuka kutoka mbinguni.
The blood of Jesus, which came from above.
Unaposema nipo ndani ya Kristo, nimemvaa Kristo.
When you say I'm in Christ, I've won Christ.
Ndio maana anasema ninyi pasipo mimi hamwezi jambo lolote.
You without me, you cannot do anything.
Kaeni ndani yangu, jificheni humo kama wana Israeli walijificha katika nyumba ile.
Live in me and hide yourself there.
Mauti haikuwapata nyinyi, kaeni ndani yangu.
Death did not
Yaani niaminini mimi nayezungumza ni ukweli.
believe in me.
Kwamba hamtakufa, amini kwamba utakufa ndio ukweli.
You will not die. Believe that you will not die is the truth.
Unataka kuamini ukweli upi? Ukikaa humo ndani huwezi ukakatwa.
What truth do you want to believe in?
Huo ndio ukweli.
That's the truth.
Tukae ndani ya nani? Ya Kristo. Ukae ndani ya Kristo sio kwamba unaingia mle kwamba yes na niko ndani nimeingia sasa.
Let us live in Christ. To be in Christ,
Kuyaamini yale.
to believe in those.
Ndio maana akasema mimi ndimi chakula kweli na nini? Na uzima. Ayaaminie haya amepita kutoka mautini kuingia wapi?
He who believes in this has passed through death unto life.
Uzimani. Nyinyi hamjiulizi maswali, tujiulize maswali.
Don't you question yourselves?
Kwa nini tupitie mautini kuingia uzimani?
Why should we enter into death and get through death into life?
Tunapitia kwenye mauti ili tupigwe muhuri kwamba watu hawa duniani hawako tena, wanaishi kwenye uzima.
For us to be sealed. These people are no longer in the world. They live in life.
Ndio maana tumepita mauti kuingia wapi?
That's what passed through death into life.
Uzimani. Mauti haitutambui, wala wale wafuasi wake magonjwa haitutambui sisi.
Death does not recognize us. Even his servants does not recognize us.
Ndio maana tumepita mautini kwenda wapi?
That's why we pass through death into life.
Uzimani. Nimependa revelation ambayo Jumapili Prophet of God kwa msaada wa Mungu kwamba sisi, yani uzao huu jamani, baada ya Yesu kufufuka wa ajabu kweli, ni uzao ambao umetokea baada ya kifo.
This generation, after Jesus being resurrected, is the generation that
Yaani wenyewe umeshaonja mauti tayari.
came after death.
Kwa hiyo iliyobaki nini?
It has tested death already.
Kuishi.
It's just to live.
Uzao mwingine umezaliwa, uliobaki kwenda kufa.
The other generation is born, waiting to die.
Lakini sisi tumekufa tayari na tumezaliwa katika kifo tayari.
But we have died already. And we are born in death already.
Iliyobaki tunaendelea kuishi.
What remains, we keep on living.
Mtazamo wako ukiwa katika hali kama hii, I'm telling you the truth.
When your mindset is that way, nakwambia ukweli, sickness will not come near you, no death.
Ugonjwa haukusogelei wala mauti haikusogelei. Anajua kwamba huyu anajifahamu.
It knows that it knows me.
Lakini kamguu kidogo tu pa, hey, I say, nakwambia. Yaani tena wakati mwingine unabadilisha ili watu wakuulize kwamba ni nini umejifanya. No. No. Kama tuna uwezo wa kutangaza mabaya, basi kuna uwezekano mkubwa wa kutangaza neema ya Mungu iliyo ndani yetu.
If you are able to announce the evil, then you are able to announce the grace of God in us.
Ndugu zangu,
My brethren,
mimi niwaombe tu tuyaamini haya.
let me ask you to believe in this.
Yesu anasema
Jesus says,
ni nani anayempenda? Ni yule anayelishika neno lake.
he who loves him, the one who holds his word, is the one who loves me.
Huyu ndio anayenipenda. Na kama ananipenda mtu huyo, mimi na Baba, anasema mimi na Baba tutakuja kukaa ndani yake.
If he loves me, this person, I and the Father, I and the Father will dwell in him.
Maana yake kulithibitisha lile alilolitamka, aliloliamini katika mimi lipate kudhihirika.
To establish what he said and believe, to keep on, to be revealed.
Kama kaamini kwamba hatakufa, huyu ndio ananipenda kwa sababu ameshika kauli yangu kwamba hatakufa.
If you believe, he will not die. This is the one who loves me.
Mimi na Baba tunaenda kukaa ndani yake.
Me and the Father will dwell in him.
Kama kasema kaamini kwamba yeye atakuwa tajiri au yeye ni tajiri, mimi na Baba tunakuja kukaa ndani yake kwa sababu ameamini.
If you believe he will be rich, who is rich, I and the Father will dwell in him because he has believed.
Kama anasema kwamba mimi sitaumwa wala sitaugua, mimi na Baba tunakuja kukaa ndani yake ili Mungu apate kutukuzwa.
If he shall not fall sick or ill, I and the Father will dwell in him, for God to be glorified.
Hebu angalia, wewe kutokufa, wewe kuwa tajiri, kuendelea kuishi vizuri, Mungu anatukuzwa katika wewe.
You not dying, you being rich, to keep on living, God is glorified in you.
Kuanzia leo ukae ukijua kwamba wewe pita barabarani popote unapotembea, wewe jione kwamba upo katika taifa tofauti, taifa teule.
From today, know that. Go through the roads, see yourself that you're in a different nation, the chosen nation.